Jubilee declares Matiang'i ticket bearer, vows to join opposition. So kumekuwa na ile sentiment ya kwamba that is they don't know the position of one of the opposition, that is a party. Watu wengi hawakuwa na wako na ile that is the real statement from now one of this party. Na watu wengi walikuwa wanasema that is the former CS yuko UPA, kuna chama ambacho ile kimekuwa associated na kule Nyamira County. But yesterday there was a NEC meeting that was held at the Jubilee headquarters, na pia Dr. Fred Matiang'i akakuwa named as the deputy party leader wa Jubilee, and also at the same time pia kulingana na the information from the SG Kioni akasema ya kwamba upon submission of submission request of that is the former CS, nao akapitisha, the NEC ikapitisha kwamba yeye akuwe ndio the flag bearer wa chama cha Jubilee. So this is also some of the other thing ambazo zimekuwa zikiendelea pale. So na pia tukiangalia the coalition also includes that is Martha Karua ambaye ako na chama chake cha People's Liberation Party. Kuna former Attorney General that is Justin Muturi ambaye ako na chama chake cha Democratic Party, na hawa ni ambao pia wamekuwa nominated by their own party. Pia tuko na Eugene Wamalwa ambaye ako na chama cha DAP among others, na pia kuna that is another resolution that they passed. Jubilee resolved to have Matiang'i as the face of the party, given that Uhuru will not be readily available. So ukiangalia nao kulingana na Standard vile wameandika, kulikuwa na issue ambazo zilikuwa pale ya kwamba the former head of state hafai kuwa in active politics. So I think that's why now wameweza kuandika hiyo statement. So we'll be seeing more of Matiang'i in all that is the opposition meetings ambazo zitakuwa zikiwa pale, na atakuwa akiungana na wale wengine na wale wenzake ambao that is wamekuwa upande wa opposition. So this is going now to be that is a clear information kwa wale ambao walikuwa wanafikiria Jubilee kwa upande wa broad based government. Sasa ya kwamba sasa the NEC walitoa statement yao, nao pia wako upande wa opposition. Na ukumbuke na opposition nao itabidi bado wakae chini ili hao viongozi wote waweze ku come up with one alignment ambayo sasa ndio wataweza kujipanga nayo when it comes now to the election that is of 2027. So ukiangalia that is our nation, hakuna wakati imewahi pumzika na mambo ya politics, because tukishamaliza hii watu wanaanza kujipanga, watu wanaanza kujialign na mitazamo fulani. That's why pia utaona pia na the president pia na yeye anajipanga na mtazamo fulani na mambo yale mengine ambayo yako pale. So in the coming months now we should now expect more of politics each and every time, kwa sababu ndio watu wanajipanga. Yes, yeah.
Okay. Niliona jana kwa news walikuwa wameandika Matiang'i Tosha. That is what the Jubilee Party said.
Yeah, we saw even kuna some watu walikuwa wamemsubiri pale na kulikuwa na ile celebration ambayo ilikuwa pale. They were so happy and because finally now hicho ni kitu ambacho kilikuwa kimesubiriwa sana, because kuna wakati kulikuwa na mkutano na watu wakashindwa ni namna gani, but lazima sheria ingeweza kutumika vile ambavyo inafaa. And unajua after a long that is a court battle, kumekuwa na so many issues, so now they can be able now to do and formulate all the activities of the party.
Okay.
Yeah.
So you're looking forward to seeing that is Frederick Matiang'i doing the campaigns to skip promises naye zenye atapatia Wakenya ni zipi sasa?
Definitely, because all the opposition leaders, kile kitu ambacho watafanya ni promises, hakuna kitu ambacho wanaweza fanya.
Yeah.
So the only difference between them is that now wakati now the government bado inafanya promises, sasa hapa ndio inaonekana utofauti, because opposition wanafaa wa promise, now the government now is supposed to come out clear now to the people kuambia what we promised, this is what now we have been able now to deliver. Yes.